Tume ya Utumishi wa Umma imezindua mfumo wa kielektroniki wa kushughulikia rufaa, malalamiko ya watumishi wa umma na uwasilishaji wa taarifa za kiutumishi, ikiwa ni sehemu ya kuendana na maendeleo ya teknolojia katika sekta ya habari na mawasiliano. Akizungumza jijini Mwanza, Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza Elikana Balandya amesema mfumo huo utasaidia watumishi kuwasilisha rufaa kwa haraka, kuokoa muda na kupunguza gharama walizokuwa wakizitumia kufuatilia huduma hizo kwa njia za kawaida.
Kupitia mfumo huu, badala ya watumishi kusafiri au kutuma rufaa na malalamiko yao kwa njia ya posta, sasa wataweza kuziwasilisha rufaa hizo kwa njia ya mfumo kutoka huko waliko. Hali kadhalika, waajiri, mamlaka za ajira na mamlaka za nidhamu katika utumishi wa umma zitaweza kuwasilisha vielelezo vya rufaa na malalamiko ya watumishi hao tume kupitia mfumo huo. Pia warufani sasa wataweza kutumia mfumo huo kufuatilia ili kufahamu rufaa na malalamiko yao yamefikia hatua gani kwa urahisi zaidi. Mwanzoni tulikuwa tunalazimika waajiri wakati mwingine kupeleka nyaraka kwa mkono, kusafiri na pia warufani hivyo hivyo, lakini kwa mfumo huu sasa mambo yatakuwa yamerahisika zaidi. Tutafanyia kazi masuala yote mahali hapo tulipo. Kwa hiyo itapunguzia gharama sana, lakini na muda. Kwa hiyo ni muhimu sana tukauzingatia matumizi ya mfumo huu wa kielektroniki. Ndugu washiriki, katika mafunzo haya kutakuwa na mada kuhusu matumizi ya mfumo huu. Hivyo nitoe msisitizo kwenu kushiriki ipasavyo katika mafunzo haya ili muweze kuufahamu vizuri na kuutumia ipasavyo. Aidha, nimefahamishwa kwamba kutakuwa na mada kuhusu mchakato wa ushughulikiaji wa mashauri ya nidhamu katika utumishi wa umma.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Umma Jaji Hamisa Kalombola amesema mfumo huo utaongeza uwazi, ufanisi na upatikanaji wa huduma kwa utumishi wa umma nchini.
Tumebaini kuwepo kwa ukiukwaji wa sheria, kanuni, taratibu kwa baadhi ya mamlaka za serikali za mitaa na baadhi ya taasisi za umma. Na napenda kusema kuwajulisha kwamba kutokana na huu ukiukwaji kunasababisha baadhi za rufaa kurudishwa kwenye mamlaka za nidhamu ili michakato ya mashauri ya nidhamu yakaanze upya, au warufani sangine hutokea wanafutiwa hatia na kurejeshwa kazini. Aidha, ukiukwaji huu umekuwa ukisababishia serikali hasara za kifedha na pia hata muda na usumbufu pia usio wa lazima kwa rufani kutokana na kutofahamu hatima ya rufaa zao kwa wakati. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba katika mafunzo haya tuweze kutilia mkazo haya mambo yasiyo yanajirudia rudia. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tume imejenga mfumo wa kielektroniki wa kushughulikia rufaa na malalamiko na uwasilishaji wa taarifa za kiutumishi tume. Mfumo huu utatatua changamoto za ucheleweshaji wa kuwasilisha vielelezo vya rufaa na malalamiko vinavyohitajika tume. Na ucheleweshaji huu wa taarifa za kiutumishi za kila robo mwaka huwa mara nyingi zinachelewa na wengine hawaleti kabisa, ili kuiwezesha tume iweze kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Kwa hiyo mfumo huu utawezesha warufani kuwasilisha rufaa na malalamiko yao tume kutoka popote walipo bila kulazimika kusafiri mpaka Dodoma zilipo ofisi zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tume imeandaa kikao kazi hiki kwa lengo la kujifunza, kubadilishana uzoefu na kuongeza kiwango cha uzingatiaji wa sheria, kanuni, taratibu Katika usimamizi.
Aidha, kaimu mkuu wa kitengo cha TEHAMA Onesmo Mgimba ameeleza kuwa mfumo huo umeundwa kwa kuzingatia usalama wa taarifa na urahisi wa matumizi, hatua ambayo itawezesha watumishi kufuatilia hatua za rufaa na malalamiko yao kwa wakati kupitia njia za kidijitali bila kulazimika kusafiri kwenda katika ofisi za tume.
Kipekee kabisa nitumie fursa hii kumshukuru ndugu mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutufungulia kikao kazi hiki kuhusu utekelezaji wa sheria ya utumishi wa umma sura 298, lakini pia matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa kushughulikia rufaa na malalamiko, na pia na uwasilishaji wa taarifa za kiutumishi za tume. Hakika tunasema asante sana. Ninafahamu kwamba washiriki hawa wana majukumu katika taasisi zao ambayo walipaswa kuyatekeleza, lakini kwa kutambua umuhimu wa kikao kazi hiki wamewaruhusu kushirikiana nasi katika kufanikisha kikao hiki. Na washiriki wa kikao kazi hiki, ndugu mgeni rasmi, ni wakuu wa idara za utawala na usimamizi wa rasilimali watu, wakuu wa idara au vitengo vya huduma za sheria na wakuu wa vitengo vya TEHAMA. Aidha, lengo la kikao kazi hiki ni kutoa elimu kwa washiriki kutoka kwenye mamlaka hizo kuhusu uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu, lakini pia kwa ajili ya mfumo ambao tume imeujenga kwa ajili ya kushughulikia rufaa na malalamiko. Kwa kweli uwepo wenu hapa sio kwa bahati mbaya, lakini kutokana na umuhimu wenu, na tunajua kabisa tukisha elewana vizuri, tuna hakika kazi itafanyika vizuri kwenye mamlaka zenu.
Hii ni News Update Media, Yusuf Shaban, Mwanza.